Mashabiki wa Yanga licha ya kutamba kwamba viingilio viongeze kutokana na burudani wanaoipata kwa sababu ya timu yao imekuwa ikifanya vizuri, shabiki wa Simba naye alijitokeza kutazama mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting, japokuwa tunajua Simba anacheza kesho yeye dhidi ya Namungo, lakini alikuwepo. Na baada ya hapo tulitaka kuongea naye na kujua ni nini ambacho kimemsukuma kuja kuangalia mechi ya watani wa jadi wakati timu yake tunajua inacheza kesho.
Na Costi.
Haukuonekana, lakini hatukukutana.
Nilikuwepo, sema wewe mimi na wewe hatujakutana ila nilikuwepo.
Unaonaje kiwango cha Yanga msimu? Kwa sababu mechi zote za Yanga unakuja, japokuwa unakuja pia mechi za Simba.
Ya.
Unaonaje wapinzani wenu kwenye ligi?
Kiukweli wanajitahidi. Yaani Yanga imebadilika, inajitahidi lakini bado haijafika level yetu kwa sababu Simba ile haijatengenezwa kwa msimu mmoja, imetengenezwa kwa misimu minne.
Kwani Yanga imetengenezwa kwa msimu mmoja?
Ya, Yanga kama inatengenezwa kila msimu, kila msimu inatengenezwa. Ila kwa msimu huu ndio naweza kusema kwamba imekuwa na utofauti kidogo na msimu mwingine.
Mpira wa leo dhidi ya Ruvu Shooting, kwako wewe comment yako ikoje?
Comment yangu, mpira leo umekuwa kawaida tofauti na Azam. Kwa sababu yani kama yule jamaa asingetolewa kwa red card, pale palikuwa kuna shughuli leo. Wewe mwenyewe umeona Rashidi Juma kazi alikuwa anaifanya. Kibwana hoi kabingilika pale leo. Wewe mwenyewe umeona Kibwana sio kawaida yake kudondoka.
Ila mtani anasema nakutamani hata kesho kucheza na wewe.
Waje tu, sisi waje, sisi hivi yani hatuogopi. Acha wapige kelele hivi hivi, si hatuogopi. Waje tu. Sio kinyonge. Waje, si hatuogopi chochote.
Kwa namna Yanga wanavyocheza na kwa namna Simba wanavyocheza, mashabiki wengi wanaamini kwamba Simba akiletwa kesho basi shughuli anayo.
Atafungwa. Dada, nikumbushe tu kitu kimoja, na ni kitu ambacho ninaongea ni reality kwamba hata sisi wenyewe Simba kuna kipindi tulikuwa tunaamini Yanga akija uwanjani hapa tukimkosa tunamkosa hata goli 5, lakini nashangaa tunakuja hapa tunapigwa sisi.
Lakini sasa hivi anakufunga karibia mara nyingi.
Hawezi kunifunga Yanga, mimi ananioteaga tu, hawezi kunifunga mimi, ananiotea, ni kuniotea, ni kuniotea.
Ndio nimekufunga. Kwenye kanuni ya mpira kuna kuotea?
Ya, kuna kuotea. Kwani hata leo umeona pale umepata penalty ya kuotea tu ile.
Haipo. Ile ya kuotea sio halali.
Penalty ya kuotea sio halali ile.
Kwa hakika.
Mpaka sasa hivi Yanga wanaongoza ligi.
Wanaongoza ligi ni hawajapoteza mechi.
Hawajapoteza mechi, wamefungwa goli moja pekee.
Ndio.
Unaona msimu huu hawezi kuchukua ubingwa?
Bado siwezi kuapa kwamba watachukua ubingwa, bado sana. Bado kuchukua ubingwa. Tuna mechi ya 5, hawezi kuapa ubingwa.
Nimpe mipango ya Yanga
Bado. Hata
Kwa unadhani wewe unaweza kuchukua ubingwa kwa mechi ulizocheza na umepoteza mechi moja?
huyo. Waambieni Ruvu Shooting wape hela zenu.
ya, mimi nachukua ubingwa, mimi naiamini timu yangu ya Simba. Ni bado tu kwamba kuna vitu vidogo vidogo, ila bado sijafungwa. Ningekuwa hata nimeshafungwa mechi hata 3, ningenyanyua mikono kusema kweli mbunge labda inawezekana.
Bwana, wananchi wanasema hivi kwenye kikosi chao, umeona mchezaji wa Simba kwenye Simba hii ya sasa hivi hakuna anayecheza.
Labda nikukumbushe tu kitu kimoja, na wewe ni mwandishi wa habari na nyewe pia mlishaikuongea kwamba mchezaji anayetoka Simba yoyote yule akienda Yanga anaanza first 11. Hilo mimi nakwambia ukweli.
Hawa.
Nixon na Chama siongelea wapo, wangekuwa level yenu pia mngewachukua.
Tumuongelee nani kwa sasa? Tumuongelee nani?
Ongelea Ralibwari, angalia Ralibwari alipo pale.
Ali Bwalya. Ali Bwalya hawezi kucheza mbele ya Gaucho, mara Gaucho.
Nani?
Aucho mtu wa Mungu aliyebarikiwa.
Nani? Hapana, hamna mchezaji.
Nisikilize mtani,
Ostari.
Sina cha kusikiliza.
nisikilize mtani.
Mwacheni.
Yule Bwalya hawezi kucheza mbele ya Aucho, hawezi kuweza kucheza mbele ya Fei Toto.
Hebu tumwache kwa sababu my game is fair play. Hebu tumwache. My game is fair play. Hebu tumwache aongee.
Aucho bro, Aucho umemuona misimu mingapi?
Kwa sababu mwisho wa siku wajifurahishe tu.
Aucho ndo msimu wake wa kwanza unamuona wewe. Ushawahi kumuona anacheza Aucho?
Sawa.
Ushawahi kumuona wapi Aucho anacheza? Zaidi ya mechi hizi mbili alizokuja.
Wewe Bwalya ulishawahi kumuona wapi zaidi ya Simba?
Bwana msimu mzima akacheza hapa, msimu mzima akacheza hapa.
Unajua shughuli yake sasa.
Msimu mzima unajua shule ya Bwalya unaijua, ila shule ya Aucho hujui.
Do you Wewe shughuli ya Aucho hujui.
Anyway,
Shule ya Aucho mechi mbili huwezi kuna
Nini kwa Kiingereza do you know?